Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ayuha alahibatu alkiram, ma zilna fi الملخص في شرح التوحيد، كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. Bado tupo katika makumbusho na mafundisho juu ya masaili ya aqida kwenye kitabu hiki Al-Qayyim لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، شرح كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. Na tupo katika mlango babu dua ila shahadat an la ilaha illa Allah, mlango ambao unaolingania na unatuonesha masala ya kulingania juu ya shahadat la ilaha illa Allah. Walahuma an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, ay na kadhalika ilipokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa sahabiyun Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu. Na sahaba huyu Sahal ibn Sa'd jina lake ni Sahal ibn Sa'd ibn Malik bin Khalid al-Ansari al-Khazraji as-Sa'idi, sahabiyun shahirun, ni sahaba ambaye mata sana 88 Hijria waqad jawaza al-mi'a, alikufa mwaka wa 88 na umri wake umepita miaka 100. Asema radiyallahu ta'ala anhu ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawma Khaybara, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema siku ya Khaybar, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, yani kesho nitapeana uongozi na ukamanda, yani raya ni ile bendera ambayo inatambulisha lile jeshi, ambayo inatambulisha lile jeshi ili wapate kujua pale wanapoambiwa wakimbie au wasimame au wapambane, wa hakadha inda al-karri wal-far. Kwa hivyo sema ghadan nitapeana bendera na uongozi wa jeshi rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, mtu ambaye anampenda Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na vile vile Allah yumpenda na mtume wake. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta nusra kupitia mikononi mwake. Fabata an-nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha, ay watu usiku ule wakawa wanaongea na kuzungumza, nani atakayepewa uongozi huo, nani atakayepewa huo uongozi na ukamanda wa jeshi. Falamma asbahu ghadaw ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walipoamka wakaraukia kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kulluhum yarju an yu'taha, wote kila mtu akitarajia uongozi apewe ukamanda huo. Hata ilikuja katika baadhi za athar ya kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu asema, ma tamannaitu al-imara au al-wilaya, sijawahi kutamani uongozi au ukamanda isipokuwa siku hiyo, ghair yaumaidhin, isipokuwa siku hiyo, kwa sababu anataka kufika hiyo daraja awe ni katika watu ambao wanampenda Allah na Allah yuwapenda. Faqala aina Ali ibn Abi Talib, akauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Ali yuko wapi? Faqila huwa yashtaki ainaihi, akaambiwa salawatu rabbi wasalamu alayhi ya kwamba Ali radhiyallahu ta'ala anhu ardah anamshtakia au analalamikia macho yake kwamba anauma macho. Faarsalu ilayhi, wakatumana salamu, fautiya bihi, akaletwa. Fabasaqa fi ainaihi wadaa lah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtemea mate kwenye macho yake na akapona. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pekee ndiye ambaye mate yake, jasho lake, mwili wake ni jasadun mubarak na yaruhusiwa mtu kutabarak na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam haikuthibiti jambo kama hilo. Wadaa lahu, baada ya kumfanyia vile akamwombea dua, fabaraa kaan lam yakun bihi waja, akapona kana kwamba hakuwa ni mgonjwa wala hakuwa na maumivu.
Faatahu raya, Mtume alayhi salatu wa atamu taslim akampatia Ali ibn Abi Talib uongozi. Waqala unfudh ala rislika hatta tanzila bisahatihim, akamwambia nenda angalia mbele unakokwenda na uende kwa umakinivu na utaratibu mpaka ufike katika sehemu yao au kwenye uwanja wao, bifinai ardhihim, na kadhalika ukaribu wa zile ngome zao. Thumma duuhum, kisha baada ya kwamba ukishafika walinganie, usianze mapambano. Na hili ni katika jambo ambalo latakiwa tulifahamu ya kwamba hata ikiwa kunahitajika au kumepelekwa jeshi sehemu yoyote kwa ajili ya i'lai kalimatillah, amir anatakiwa kwanza alinganie Uislamu. Thumma duuhum ila alislam, ay kisha walinganie juu ya Uislamu. Wa akhbiruhum bima yajibu alaihim min haqqi llahi ta'ala fihim, na uwaambie yale mambo ambayo yajib alaihim, yanawalazimu wao katika haki Allah ta'ala fihi. Fawallah la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humri an-na'am. Allah asema Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, fawallah, ay naapa kwa Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akimuongoza mtu mmoja, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humri an-na'am, ni bora kwako wewe kuliko kumiliki ngamia mwekundu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimpatia raya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu yawmaidhin, ay yawma Khaybar, siku ya Khaybar. Maana al-ijmali lihadha al-hadith, hii maana ijmali hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bashara as-sahaba, ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amewabashiria masahaba bintisari almuslimina, kwa kushinda Waislamu ala alyahudi, kwamba Waislamu watawashinda Mayahudi min alghadi, yani kesho yake, ala yadi rajulin lahu fadila adhima, kupitia kwa mtu ambaye lahu fadila adhima, ana fadhila kubwa, wa muwalatun lillahi, na kadhalika ni mwenye kumpenda Allah, wa lirasulihi, na mtume wake. Fastashrafa as-sahabatu dhalik kullun yawaddu an yakuna huwa dhalika ar-rajul, masahaba wakawa na hirsi, wakawa na hamu, wakawa wanalikimbilia hilo, kwa sababu kila mmoja anatarajia ya kwamba yeye apate jambo hilo. Min hirsihim ala alkhair, kutokamana na pupa yao waliokuwa nao juu ya kutaka khairi. Falamma dhahabu ala almaw'id, walipofika ile wakati, talaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na pale walipoagana kwamba kesho, Mtume akataka Aliyan, wasadafa annahu lam yahdhur lima asabahu min maradhi ainaihi, akamuulizia Ali na ikakuta ya kwamba Ali hakuhudhuria kutokamana na yale ambayo yaliyomfikia yaliyomkumba, min maradhi ainaihi, akiwemo yani yale maradhi au ugonjwa aliyokuwa nao wa macho yake. Thumma hadhara fatafala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fihima min riqihi al-mubarak, kisha Mtume akampulizia kwenye uso wake na kwenye macho yake mate yake ambayo ni mubarak. Fazala ma yahisu bihi min al-alam, yakaondoka maumivu zawalan kamila. Wasallamahu qiyadat al-jaysh, na akamsalimishia akamkabidhi uongozi wa jeshi. Wa amarahu bilwadhi ala wajhihi birifqin, na akamamrisha aangalie mbele, atembee, aende kule alikoelekea, tena kwa utaratibu, hatta yaqruba min hisni al-adu, mpaka akaribie kwenye ngome za adui. Fayatlubu minhum ad-dukhula fi al-islam, kabla hajaanza mapambano atake kutoka kwao Uislamu, kwamba wasilimu. Fa in ajabu akhbarahum bima yajibu ala almuslimi min faraidha, ikiwa wataitikia basi atawaambia yale mambo ambayo yanawalazimu katika mambo ya faridha. Thumma bayyana sallallahu alayhi wasallama li Ali fadla ad-da'wati ila Allah, kisha akabainisha Mtume alayhi salatu wassalam kumbainishia Ali fadli ya da'wa ila Allah, wa anna ad-da'iya, na kwamba da'iya idha hasala ala yadayhi, ikipatikana mikononi mwake hidayatu rajulin wahid, kuongoka mtu mmoja ametoka kwenye ukafiri akaingia katika Uislamu, ametoka kwenye shirki akaingia katika tauhid, ametoka Katika bid'a akaingia kwenye sunna, fadhalika khairun lahu, hii jambo hilo ni kheri kwake yeye, min anfasi lamwali dunya, kuliko mali ya thamani katika mali za dunia. Fakaifa idha hasala ala yadayhi hidayatu akthari min dhalik, fakaifa, iweje, idha hasala ala yadayhi, ikiwa itapatikana kupitia kwake hidaya aktharu min dhalika, ya ambayo ni zaidi ya hilo. Munasabatu lhadithi lilbab, je, munasaba gani wa hadithi hii na mlango huu ambao ni babu dua ila shahadat an la ilaha illallah? Qal الشيخ حفظه الله تعالى أن فيه مشروعية الدعوة إلى الإسلام, kwamba ndani yake kuna mashruia, kwamba tunashar'ishiwa kulingania juu ya Uislam, alladhi huwa maana shahadat an la ilaha illa Allah, ambayo Uislamu ndiyo maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah, wa bayana fadli ad-da'wati ila dhalik, na kubainisha na kuelezea fadhila ya da'wa juu ya hilo. Ma yustafadu min alhadith, ay miongoni mwa fawaida ya hadithi, awalan fadilatu dhahiratun li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kuonesha fadla iliyo wazi iliyodhihiri ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wa shahadatun min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi uliotoka kwa Mtume, lahu bimuwalatihi lillahi wa lirasulihi wa imanihi dhahiran wa batina, kumshuhudishia bimuwalatihi lillah, ya kwamba Ali yompenda Allah na Allah yompenda Ali, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na imani ya Ali dhahiran au batina, iwe ni ya dhahiri na kadhalika imani ya batin. Thaniyan, ithbatu anna Allah yuhibbu awliyaah, kuthibitisha ya kwamba Allah vile vile naye hupenda mawali wake, na mahabbatan taliqu bijalalihi, mapenzi yanayolingana na utukufu wake, kasairi sifatihi almuqaddasati alkarima, kama zile sifa nyingine ambazo ni sifa zilizotakasika zilizotukuka. Thalithan, hirsu sahaba ala alkhair, yani ni hirsi ya masahaba juu ya khairi, watasabuquhum, na kushindana kwao, ila al-a'mali saliha, juu ya matendo mema, radiyallahu anhum, Allah ameridhi nao. Rabi'an, mashru'iyatu al-adabi 'inda al-qital wa tarki at-taysh wal aswat al-muz'ija allati la hajata ilayha, kwamba jambo la kupigana lipo katika sheria na kuacha vurugu na kelele ambazo zenye kusumbua ambazo hazihitajiki wakati wa makupigano. Jambo la tano, amru al-imami ummalahu birrifqi, kwamba amiri anatoa amri kuwaelezea maumali wake kuwa wapole, wallin, min ghairi dha'fin, bila udhaifu, wala intiqadhin azima, wala intiqadh, upinzani azima. Naam, bal watu wawe na upole, wallin, wala si kwamba ni udhaifu, bal kutumia busara na upole pale unapohitajika. Sadisan, wujubu da'wati ila alislam, ni wajib kulingania juu ya Uislam, wala siyama qabla qitali al-kufar, hasa kabla ya kupambana na makafiri. Sabian, anna man imtanaa min qabuli ad-da'wa, kwamba yote ambaye atakayekataa, atakayeacha kukubali da'wa min al-kuffar, katika makafiri, wajaba qitaluhu, inalazimu ni wajib kupambana naye. Thaminan, anna ad-da'wa, kwamba da'wa takunu bitadriji, huwa kwa utaratibu. Fayatlubu min al-kafir, mwanzo hutakiwa kwa kafiri ad-dukhula fi al-islam binutqi bishahadatain, kwamba kwanza silimu, tamka mashahada, thumma yu'maru bifaraid al-islam ba'da dhalik, kisha aamrishwe faridha za Uislamu baada ya hapo. Insha Allah tutaendelea katika liqa ifuatayo. Naam.